Wazazi wanaosomesha watoto wao katika shule ya sekondari ya Msafiri iliyopo kata ya Bungu wilayani Kibiti mkoani Pwani wanalazimika kuchangia shilingi 5,000 kwa ajili ya kugharamia walimu wa masomo ya sayansi kutokana na shule hiyo kuwa na uhaba wa walimu wa masomo hayo. Sangu Joseph anatuarifu zaidi.
Shule ya sekondari Msafiri kwa sasa ina zaidi ya wanafunzi 500 kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne, huku ikiwa na jumla ya walimu 35 wa masomo ya sanaa, huku wawili tu wakiwa wa masomo ya sayansi, yani fizikia na hesabu. Akizungumza wakati wa ziara maalum iliyomjumuisha mkuu wa wilaya ya Kibiti akiambatana na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilayani Rufiji kwa ajili ya kutembelea awamu ya pili ya mradi wa maendeleo kwa shule za sekondari wenye thamani ya shilingi milioni 100 uliojengwa shuleni hapo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Maulid Mwita amesema licha ya changamoto hizo shule hiyo imeendelea kufanya vizuri kitaaluma.
Tunao walimu wawili tumewaajiri kwa ajili ya somo la fizikia, watusaidie na hesabu. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi nawashukuru kupitia kamati ya siasa ya wilaya zote mbili. Naomba niwapongeze na niwashukuru wazazi wa Bungu kwa kuwa wamejiongeza.
Tulianzisha shule za kata zikiwa na mwalimu, sio mwalimu, tunawatafuta walimu wanafunzi ndio tunawapa ile nafasi. Lakini baada ya miaka hii kama 7, 8 mpaka 10, leo hakuna shule yenye upungufu wa walimu.
Akikagua miradi mbalimbali wilayani humo yenye thamani ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya utengenezaji wa matundu ya vyoo, madarasa, nyumba za walimu na mabweni ya wanafunzi, mkuu wa wilaya ya Kibiti Gulam Hussein Kifu amesema serikali inatarajia kumaliza changamoto hiyo hivi karibuni kwa kuajiri walimu wa masomo hayo, huku akizitaka kamati za ulinzi za usalama katika kila kijiji kulinda miradi hiyo.
Lakini inahitaji jitihada sasa za serikali pamoja na jitihada za wananchi walio karibu na miradi hii. Wananchi wanapaswa wajue kwamba miradi hii ni ya kwao.
Mfumo wa ukifunguliwa tu maji yale yakipelekwa, maana yake pipe zote, yani ile miundombinu yote inaharibika. Sasa mimi na mashaka kwenye usimamizi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.
Chuo.